Ni aje, ni vipi, ni poa, kama kawa kama dawa. Hebu mwambie jirani yako akae sawa, maana hata wale ambao tuliwaamini bado walitusema kwa ubaya. Karibu sana Father Media, chimbo pekee la kiburudani ambalo linahakikisha unapata kila update kali kwa wakati sahihi. Ni kusii tu kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye channel, basi onyesha upendo, kuwa mzalendo kwa kubonyeza neno subscribe, like, comment, ukiweza share ili na wengine pia waweze kukutana na hizo story. Sasa moja kati ya stori kubwa ambazo zimeshika headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Sholo Mwamba pamoja na Diamondplatnumz. Tunafahamu kwamba Sholo Mwamba ni moja kati ya watu nguli sana kwenye upande wa Singeli, anaiwakilisha vizuri sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa huyu Mwamba kama ilivyo jina lake Sholo Mwamba anaachia albamu hivi karibuni. Na nikukumbushe tu kwamba Sholo Mwamba anatokea Tandale kama ilivyo Diamondplatnumz Nasibu CEO wa Wasafi Media. Sasa Diamond pia ame show love, ameonyesha kujali na kuthamini watoto wa nyumbani, lakini pia kupushi mziki wa nyumbani. Kwa muktadha huo sasa, bwana Diamondplatnumz yeye kwenye Insta story yake ameweza kushare baadhi ya maneno ambayo yanaonyesha kusapoti mziki, kusapoti kwamba naye lazima atakuwepo kwenye hiyo album. Ameandika maneno fulani hivi ambayo so touched, ambayo inatoa inspiration na something like that. Kwa hiyo amezungumza hayo maneno. Sasa wewe mtazamo wako ni nini? Amezungumza hayo maneno. Wewe mtazamo wako ni nini? Hebu angusha comment yako chini alafu tuweze kushare. Unahisi ngoma itaenda viral kwa upande gani? Wewe ni Team Mondi, ni Team Sholo Mwamba na stuff thing like that. Mimi nikukumbushe tu cha kufanya ni kubonyeza hilo neno jekundu limeandikwa subscribe, then ibonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Comment ukiweza share ili na wengine pia waweze kupata. Chimbo ni moja tu, usiogope kuendelea kufuatilia Father Media, tunakupa kitu roho inapenda. Chao.